Nichukue fursa hii kwa dakika chache kabla hatujaingia katika dua, niwaalike katika jambo muhimu sana ambalo jambo hili linaweza kuzidisha imani katika nyoyo zetu. Tuseme insha Allah, tuseme tena insha Allah. Na katika hili nianzie katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala pale aliposema Allah, walladhina jahadu fina lanahdiyanahum sublana wa inna Allaha lama'al muhsinin, kwamba na ambao watakaojitahidi kwa ajili yetu, ambao watakaofanya juhudi kwa ajili yetu, wakatoa mali zao, wakatoa uhai wao, wakajibidisha kwa ajili ya Mola wao, Allah anasema lanahdiyanahum sublana, hawa tutawaongoza katika njia yetu. Kwa hiyo mwanadamu wa Kiislamu ikiwa atafanya juhudi katika dini ya Allah kwa kutumia nguvu zake alizoruzukiwa na Allah, pumzi yake alizoruzukiwa na Allah, mali zake alizoruzukiwa na Allah, huyu akafanya bidii katika dini ya Allah kwa vyovyote vile, Allah anasema tutamuongoza njia, huwezi ukapotea. Kwa nini? Wa inna Allaha la ma'al muhsinin, hakika Allah yu pamoja na watendao matendo mazuri. Kufanya matendo mazuri ni katika kupata nafasi kubwa sana ya muongozo kwa Allah. Kufanya matendo mazuri ni kupata kinga kubwa sana kutoka kwa Allah. Kufanya matendo mazuri kutakupelekea wewe kuwa mshindi. Utakuwa mshindi duniani na utakuwa mshindi kesho akhera. Leo nataka nizungumze na akina mama. Nataka nizungumze nanyi akina mama mliohudhuria mkutano huu kwa siku ya leo. Ni dakika chache tu, sidhani kama tutazidisha dakika 10. Maana yake leo tuna dua kubwa sana ambayo tunakwenda kumuomba Allah, hivyo itabidi tuianze mapema. Lakini kwa kuwa nafasi ya mawaidha ni muhimu, maana yake inabidi tuchukue fursa hii kwanza kunasihi mioyo yetu, ili tukiingia katika dua kila mmoja atakapoweka nia yake awe na hakika kwamba nimeweka nia yangu kwa Mola wangu ninayemuogopa na sina wasiwasi, yeye Allah atanikidhia mahitaji yangu. Tuseme insha Allah. Akina mama, nyinyi Allah amekuteueni, Allah amekupendeni sana na Allah amekuhifadhini. Leo ninahusia kwenu, nina mambo 10 ambayo ikiwa mtajiepusha na mambo haya 10 mnatoboa maisha. Tuseme inshallah. Ikiwa mtajiepusha na mambo haya 10 akina mama, wallahi mnatoboa maisha ya dunia na mnatoboa maisha ya akhera. Kwa mtakuwa mmepata radhi za Allah. Jambo la kwanza, mwanamke wa Kiislamu, kama unahitaji mafanikio ya dunia hii na Allah akakuteue kesho akhera, na kuhusia jambo la kwanza, uwe na kitu kinachoitwa atamasuku bidini. Shikamana na dini ya Uislamu. Shikamana sana na dini ya Uislamu. Akina mama, hayatukunna hiya hayatul Islam, maisha yenu ndiyo uhai wa Uislamu. Wallahi nakuambieni, mwanamke ni chuo, mwanamke ni college, mwanamke ni university, mwanamke ni madrasa. Ikiwa mwanamke akipinda, watoto wote wanapinda. Mwanamke akiongoka, familia inaongoka, hata mume anaongoka pia. Hivyo mwanamke ukishikamana na dini, utaiongoza familia yako. Jibidishe kusoma Uislamu wako, swali, stiri mwili wako, fanya ibada, na uwe mwanamke ambaye Hutoki katika mipaka ya dini yako. Elewa ya kuwa talabul ilmu faridhan ala kulli muslim, kutafuta ilmu ni lazima kwa kila Muislamu. Na wewe mama yangu ni Muislamu, wewe dada yangu ni Muislamu, hivyo shikamana na dini ya Allah. Ajabu iliyoko, asilimia kubwa sana ya wanawake, asilimia kubwa ya wanawake, kuna level mkifika mnaikimbia elimu ya dini. Mwanamke akiona hedhi haendi madrasa tena kusoma, anaona aibu. Uongo kweli? Kwa haya, yani kwenda madrasa ndo aibu, lakini kwenda huko shuleni kwenda kusoma secular sio aibu tena. Huko unavaa uniform, tena uniform yenyewe labda utakuwa na mbili peke yake, unabadilisha hii ikichafuka unafua. Lakini ukienda madrasa unaweza ukitaka piga tight, ukitaka piga suruali moja, hata mume wako chukua, hata ya kaka yako wewe muombe tu, brother niazime suruali yako, piga juu, chukua kanga, sokotea hapo hapo, ongeza hapo juu, unakwenda, hakuna mtu anajua uko maadhura. Lakini umeiacha dini kwa sababu ya kuwa maadhura. Hivyo usia wangu wa kwanza, kama unahitaji kufanikiwa, wallahi dada yangu, shikamana na dini ya Allah. Ukishikamana na dini ya Allah huwezi ukafeli. Hivi sasa akina mama wengi wanashindwa kuwadhibiti binti zao, binti nao wanashindwa kujikontrol wenyewe kwa sababu wamejikuta wako free sana. Hivi sio siri, binti wa Kiislamu kuondoa bikira yake kwake ni kitu simple sana. Nani hapa mwanamke atakayesimama aniambie mimi nafahamu binti yangu alibikiriwa siku fulani? Hakuna anayejua. Lakini unasubiri mkaja wa baba, mkaja wa babu, mkaja wa bibi, na binti yako sema shakuwa kopo. La ilaha Muhammadun. Naomba mnielewe, naomba mnielewe. Endapo utashikamana na dini, wallahi huwezi ukafeli. Mwanamke anajiona ye dini, dada yangu, kwa kuwa dini haipo kichwani kwako, unaona kutongozwa na kukubali ndio fashion. Mimi ni mrembo, mimi navutia, ndio maana wanaume hawapiti, kila atakayeniona ananisimamisha. Wewe unaona ndio fashion. Sio fashion. Ikiwa utakubali mahusiano wakati huna mpango wa ndoa, umefeli, na hapo huna dini. Ikiwa utaishika dini vizuri, wallahi huwezi ukafeli, mambo yako yatakuwa mazuri. Jambo la kwanza hilo. Na jambo la pili, mama yangu, dada yangu, kama unahitaji mafanikio ya dunia, ufaulu duniani na uende ukafaulu akhera, usia wangu wa pili kwako, alaiki bilhijabati shar'iyya, ni juu yako kuvaa mavazi ya kisheria. Vaa mavazi yanayostiri mwili wako. Kama unahitaji ufaulu, vaa mavazi yanayostiri mwili wako, vazi ambalo endapo utavaa vazi hilo ukasimama mbele ya watu, mwili wako ulivyojichora hauonekani. Lakini wewe umeona kuvaa vazi lililokubana ndiyo mafanikio. Unavaa baibui ambalo ajabu iliyoko hivi sasa, akina mama baadhi yenu, hususan mabinti, unakwenda dukani, una pesa zako mwenyewe, unakwenda dukani, unakwenda kununua baibui ambalo limeanza kupasuka kifuani mpaka miguuni. Sasa ukivaa, unavaa t-shirt na tight, suruali tight, alafu unatembea barabarani, mguu unakwenda mbele, baibui linabaki nyuma, unawabipubipu wanaume, alafu na wewe unasema umevaa stara. Hiyo siyo stara, hiyo siyo stara dada yangu. Yaani ile baibui ambalo limepasua kuanzia hapa mpaka chini, hilo sio la Kiislamu hilo. Mwanamke unatakiwa uvae vazi ambalo ukisimama halionyeshi namna gani kiuno chako ni 24, matiti yako ni saa 6 kamili mchana. La ilaha Muhammadun. Vaa vazi ambalo ukisimama mapambo ya mwili wako hayajichori kwenye vazi lako kiasi kwamba ukawavutia wanaume.
Mwanamke shaitani anapotaka kukutumia wewe ili awateke wanamme, anakaa sehemu mbili kwenye mwili wako. Sehemu ya kwanza anakaa, naomba mniradhi kwa lugha ninayotumia, lengo langu kuwafahamisheni. Shaitani anapotaka kumshawishi mwanamume kwa kumtumia mwanamke, anakwenda kwa mwanamke asiyevaa stara, mwanamke ambaye amevaa vazi ambalo si la kisheria. Hatua ya kwanza anakwenda kukaa kwenye matiti ya yani kwenye mashina ya maziwa yake. Alafu anakushawishi, we dada, unataka kutoka nje, vaa vazi ambalo kidogo limeshuka kifuani, linaonyesha mashina ya matiti yako. Endapo utavaa hilo, unapokuja mbele kuna wanaume wenye maradhi lazima watakuona. Atakutazama namna gani kifua chako kilivyosimama. Ukigeuka ukipita nyuma, sheitani anatoka hapo anakwenda nyuma ya makalio yako. Alafu lazima mwanaume atageuka tu. Alafu wanaume wenye maradhi atasema mashaallah, tabarakallah, mtoto kaumbika huyu. Sio kwamba umeumbika, yani shaitani amekupambia, yani shaitani ameupamba mwili wako kiasi kwamba ukipita shepu yako inawavutia wanaume. Lakini wewe vaa baibui tu, halionekani linaishia wapi. Baibui kubwa lile pana, we bonge lakini si bonge, lakini baibui lenyewe bonge. Tembea kama utaona utasimamishwa. Usimamishwi. Lakini umevaa baibui. Ajabu iliyoko, unavaa dera. Mwanamke wa Kiislamu unavaa dera, unatoka barabarani, unachukua dera unachomekea ndani ya chupi, alafu unakwenda barabarani, unatembea barabarani. Hii ni fitna. Alaiki bilhijabati shar'iyya, vaa mavazi ya kisheria, hifadhi mwili wako dada. Nikuulize swali, ndizi zinazouzwa Naivas na ndizi zinazouzwa na yule mzee pale kibandani, zipi zenye thamani? Zote ni ndizi, sio? Kwa nini zile zinazouzwa Naivas zina thamani na hizi za kibandani barabarani hazina thamani? Kwa sababu zinazouzwa Naivas zimehifadhiwa sehemu nzuri, na hizi za barabarani zimewekwa tu kitandani, vumbi inakuja, nzi wanakuja wananyea hapo hapo. Kwa hiyo mwanamke anayehifadhi mwili wake thamani yake ni kama kifaa kinachouzwa supermarket, kama ndizi inayouzwa Naivas. Na mwanamke asiyehifadhi mwili wake ni kama ndizi inayouzwa barabarani, nzi watakuja watanyea na wanaacha uchafu hapo. Mwanamme, yani utakuwa ni daraja la wanamme, huyo anakuja anapanda anapita, huyo anakuja anapanda anapita. Matokeo yake wanaume wabaya. Wanaume si wabaya, mbaya wewe. Utakwenda kwenye ndoa dada, umechoka, stiri mwili wako, ingia kwenye ndoa. Mwanamke ameruhusiwa kukutana na mwanaume mmoja tu maisha yake yote, mwanamume mmoja tu, yule yule mmoja ndo akutongoze, yule yule ndiye atakayeondoa usichana wako, na yule yule ndiye atakayekuzalisha, na yule yule ndiye atakayekuzeesha. Ajabu iliyoko, binti hajaolewa ameshaingia kwenye mahusiano na wanaume 10, na kila mwanamume ameshapita naye. Siku ya kuolewa sasa, mwezi mmoja anasema huyu aliyemuoa hafai. Unajua kwa nini hafai? Huyu aliyemuoa sio type yake, sio size yake, kwa sababu huyu mwanamke keshatumia size nyingi kiasi kwamba huyu aliyekuja kumuoa ameonekana mdogo. Unasema hana nguvu za kiume, ni mwanaume suruali. Sio mwanaume suruali huyu, bali wewe ndo ulianza kutengeneza mazingira mapana ya kumfanya mwanaume wako aonekane ni mwanaume suruali. We tulia tu, ingia kwenye ndoa. Kama utamuona mwanaume yule ni suruali au hana nguvu za kiume. Ajabu iliyoko, kutokana na kutokuvaa mavazi ya stara, aibu waziko. Baada ya kuondoka aibu, mambo yamekuwa mengi, na ndio maana mambo yanaharibika. Jambo la pili ndio hilo. Na jambo la tatu, mama yangu, kama unahitaji kufaulu, usia wangu wa tatu kwako, dada yangu unanisikiliza, ihifadhi lisanaki, hifadhi ulimi wako, hifadhi ulimi wako. Kuna wanawake wanabwabwaja sana.
Yaani kuna mwanamke yupo kwenye ndoa hivi sasa, mume wake ameshamshindwa. Yaani akianza kuongea tu ajua ushaanza, anatoka zake anakwenda kuzurura. Yaani mwanaume mmoja mwanamke 10. Yaani ametoka nyumbani, ashazungumza, ameshaongea sana. Anatoka mtaani kwa jirani yake, anaanza kubwabwaja. Akitoka hapo akienda huku, yeye ni kuongea tu. Tena anachoongea chenyewe cha kufarakanisha, mara anaongea umbea tu. Sio ajabu. Ulimi unaweza kufanya ufaulu na ulimi unaweza kufanya ufeli. Sio ajabu leo mwanamke yupo kwenye ndoa, amemzaa mtoto wake halali ndani ya ndoa. Yule mtoto anakuja kukosea, mama anamtukana mtoto wake mwana haramu, we mbwa. Wako hawako? Sasa huyu mtoto wako ambaye umemzaa kwenye ndoa, unamuhitaji mwana haramu wakati umemzaa kwenye ndoa? Unamtukanaje mbwa wakati mama yake sio mbwa? Hivyo nyinyi wanawake, ndio maana Mtume akasema ya mashara nisai tasaddaqna, enyi kongamano la wanawake, enyi wanawake zidisheni sana kutoa sadaka. Mtume anasema tena, aliwakuta wanawake, ilikuwa ni siku ya Idi, anakuta wanawake wamekaa pahala, akawaambia enyi kongamano la wanawake zidisheni sana kutoa sadaka. Kwa nini? Ana aritukunna akthar min kunna ahli nar, kwamba mimi nimewaona nyinyi wengi watu wa motoni ni akina mama, wanawake wengi wako motoni. Maswahaba wale wakina mama, kwa sababu sahaba ni yule yeyote aliyemwona Mtume na akamfuata, na kuna maswahaba wa kike. Wale wanawake wakamuuliza Mtume, mmoja katika wanawake akatoka akaenda kumuuliza Nabii, ya Rasulullah, wa bima, kwa nini sisi wanawake tuko wengi motoni? Mtume akasema, tukthirna laana, nyinyi wanawake mnakithirisha sana laana, mnapenda kulaani laani sana, mnapenda sana kutoa maneno ya laana midomoni kwenu, hivyo hifadhini sana ndimi zenu. Jambo la pili, watakfurna al-ashir, wanawake mnapinga pinga sana neema. Utakuta mwanamke yupo kwenye ndoa, sio siri, wanaume wako nyuma yangu watashuhudia hili. Mwanamke ameolewa sasa hivi ana miaka 10 kwenye ndoa, mume wake anamlisha, anamlipia rent, anampa chakula, anamvisha mavazi, anamhudumia huduma zote zinazostahiki. Lakini siku wakija kugombana, mwanamke atasimama na kumwambia mume wake, unaishi kunitesa, hujanifanyia chochote cha mimi kuukumbuka wewe. Maisha gani mazuri mimi naishi hapa kwako, nateseka kila siku. Anasahau kuwa anakula, anasahau anavaa, anasahau analala, anasahau pia keshatiwa mimba na watoto wanne hivi sasa, anasahau. Kwa hiyo hifadhini ndimi zenu. Ikiwa utahifadhi ulimi wako, acha kuzungumza zungumza sana. Mwanamke usiwe kama kaseti ya redio, baki kwenye dini. Jambo la nne ambalo ikiwa utashikamana nalo kwa uwezo wa Allah utafaulu dunia yako na akhera yako, iyaki wa tabarruj, jiepushe na kutoka toka sana, out, kutoka sana. Unatoka bila sababu, unakoelekea sio kwenye kikao cha dini. Yaani wewe kila wakati ushafunga mlango wako, kila wakati kwa jirani, kila wakati kwa dada, kila wakati kwa, kila wakati nini nipo kwa shoga yangu. Jiepushe na kutoka toka sana nyumbani kwako, kaa kwako. Kama unahitaji upepo safi nyumbani kwako, kaa sebuleni kwako. Ukiona sebuleni pia joto, kaa barazani kwako. Jiepushe na kutoka toka hovyo. Hakika mwanamke unapokaa nyumbani kwako unazidisha baraka. Hivi sasa asilimia kubwa za wanawake wa Kiislamu wanatoka majumbani kwao bila ridhaa ya waume zao. Hata hapa mlipokuja kwenye mkutano, kuna mtu kamvuruga mume wake ndo kaja hapa. Wako hawako? Juzi nimemuuliza mwanamke mmoja pale, kwa sababu kanuni yangu mwanamke akija kwangu kutafuta huduma za dua, namuuliza swali, umemwaga mume wako? Ukiniambia nimemuaga na kuhudumia. Ukisema sijamuaga, nakwambia nenda kamuage ndo uje. Na kama kuna jambo inabidi nikushauri namna gani unavyoweza kuishi kwenye ndoa yako kwa amani. Nikamuuliza yule mama, unaitwa nani? Fulani fulani.
Unaishi wapi? Naishi sehemu fulani. Namba yako ya simu kanitajia. Umemwaga mme wako? Akasema sijamuaga. Hujamuaga? Sema eh, kwa nini? Ho ho ho. Alipoanza tu ho ho nikajua kuna jambo. Sikutaka kudadisi sana, nikamwambia sasa sikiliza. Mume wako ni mume wako. Anayo haki. Mwanamke yeyote anapotoka nyumbani kwa mume wake bila ridhaa ya mume wake, analaaniwa na malaika wa Allah. Na unaposikia laana, maana yake huna support ya Allah. Kwa hiyo mwanamke ukitoka nyumbani kwa mume wako bila kumwaga mume wako ukaja kwangu mimi nikufanyie dua, hata hiyo dua haiwezi kwenda popote. Huwezi kufaulu. Kwa sababu umeshatoka, umekosa radhi. Kuna radhi ambazo unatakiwa uzichunguze sana mama yangu. Una radhi tatu. Mwanamke yeyote ana radhi tatu. Una radhi ya Mola wako Allah aliyekuumba, una radhi ya wazazi wako wawili waliokuzaa, na una radhi ya mume wako aliyekuoa. Katika hizi radhi zote tatu, ukikosa moja unakwenda motoni. Ukapata radhi ya Allah, ukapata radhi ya wazazi wako, ukakosa radhi ya mume wako, unakwenda motoni. Ukapata radhi ya mume wako, ukapata radhi ya wazazi wako, ukakosa radhi ya Allah, unakwenda motoni. Ukikosa radhi ya mume wako, ukakosa radhi ya wazazi wako, na ukakosa radhi ya Mola wako, motoni. Lakini ukipata radhi ya mume wako, ukapata radhi ya mzazi wako na radhi ya Mola wako, wallahi pepo ya Allah unaipata. Lakini wanawake wengi wameshakosa radhi ya waume zao. Wako wanaume wanakwenda makaburini hawana radhi na wake zao. Kuna wanaume wanaishi na wake zao, ukimuuliza bwana vipi kwenye ndoa, anasema mimi hii ndoa imeshakuwa kama kikohozi kooni kwangu, nikitapika hakitoki bado kinarudi. Kwa nini? Kwamba mke wangu anisikii, mke wangu anisikilizi, mke wangu anitii, mke wangu aniheshimu. Nikimpenda anasema simpendi, nisipompenda anasema simjali kabisa, yani haeleweki. Mke wangu yeye yani ananipazia sauti, mke wangu anatoka bila ridhaa yangu. Mimi nikienda kazini kumtafutia riziki, yeye anatoka. Muhurumie mme wako dada, yule mwanamume yule muhurumie, na yeye ni mtoto wa mwanamke mwenzio. Amemwacha mama yake analala njaa, anakwenda kutafutia wewe. Mama yake hana vazi, anakununulia wewe. Sio mapenzi hayo? Hivyo inakuwaje unatoka nyumbani kwa mume wako bila ridhaa yake? Inakuwaje unamdharau mume wako? Inakuwaje unaishi katika mazingira ya kupingana pingana mume wako? Yaani wewe ndio unataka mambo yako yaende, mume akipanga hutaki yaende. Jiepushe na kutoka nyumbani kwako. Na jambo la sita, iyaki wal khuruj wa anti mutaathira. Mwanamke wa Kiislamu, jiepushe kutoka nyumbani kwako hali ya kuwa umejipulizia manukato, umejipodoa, umejiremba, umejishebedua, yani umekuwa, yani sijui niseme, unakuwa kama lile dude fulani lile. Kuna wazungu wametengeneza vile vidude fulani vile vikatuni fulani vile vimdoli vile, kile kimdoli kile ambacho kina minywele alafu kinavishwa kisketi kina kopekope fulani hivi, midomo nyekundu haifutiki. Sasa mwanamke, Uislamu umekukataza mwanamke ukijipulizia perfume ukatoka barabarani, kila mwanamme atakayenusa harufu ya perfume yako unaandikiwa umeshazini naye. Guneni tu, nyie guna tu. La ilaha Muhammadun. Haya, jiulize swali, unapotoka nyumbani kwako mpaka kufika stage upande gari, umekutana na wanaume wangapi? Unapanda kwenye gari, umekaa kwenye hilo gari, wapo wanaume wangapi? Na wanasikia harufu ya manukato yako. Haipendezi kwa mwanamke kutoka nje amejipulizia manukato. Mwanamke, ukihitaji kupaka manukato, jipake kwa ajili ya bibi wako. Ukihitaji kujiremba, jirembe nyumbani kwako, kaa mbele ya mume wako. Kama we dada hujaolewa, unataka uonekane, weka kwenye kioo, jipodoe unavyoweza, alafu mwite brother yako, bro, njoo uniangalie. Hivi unanionaje bro? Napendeza sipendezi? Maana huyo hawezi hata kukutamani, hawezi kukuoa. We mwambie tu bro, nitazame. Hivi unanionaje? Ah, dada yangu we shoka. We unavutia mtoto mashallah. We ni kalamu nyekundu weye.
Dada yangu mrembo, unavutia, hapa mwanaume hatoki. Sasa we dada ndio ushajipodoa, unatoka barabarani, unakwenda kumuonyesha nani? Unakwenda kumuonyesha nani ambaye si halali yako? Hujaolewa lakini umejipadoa, umejipodoa, umejipodoa, unajipulizia manukato, ndio unawasha jiko, unachukua udi unaweka, unakaa kwenye udi hapo, unakaa kwenye udi, eti udi nipande, udi nipande ninukie, udi nipande ninukie, udi unakupanda, unatoka barabarani unanukia udi. Nani alikuambia hivyo? Haramu, haifai kwa mwanamke kutoka hivyo. Mwanamke ambaye anajipulizia udi anatoka ananukia nukia barabarani, mapambo hayo kwake ni haramu. Wala yubdina zinatahunna illa ma dhahara minha, mwanamke haruhusiwi kudhihirisha mapambo yake isipokuwa vinavyoonekana, navyo ni viganja vya mikono na uso. Sasa wewe unataka ujipodoe, unataka uache kichwa wazi, uache yani ujiachie ili uonekane ulivyopendeza. Wala yubdina zinatahunna illa libu'ulatihinna, mwanamke ukijipamba usidhihirishe mapambo yako isipokuwa kwa mume wako. Wewe kwa mume wako ujipambi, unakaa nyumbani, leo ni mwaka wa 10, hata siku moja hujawahi kujipaka hata poda, ila unasubiri tu harusi. Umealikwa harusini, ndio unakwenda kwenye kioo unaanza kujiweka hivyo vidude vyeusi vyeusi. Aibu, aibu, wallahi nakwambia ni aibu. Unajipodoaje barabarani lakini mume wako? Wewe jipodoe kwa mume wako, jipodoe, jipodoe. Alafu ukishamaliza kujipodoa, mume wako huyo nyumbani, kaa kwenye kioo jipodoe. Ukimaliza kujipodoa, nenda kwenye kabati la nguo zako, nenda katafute kisketi kimoja kifupi, alafu kivae. Alafu angalie, sijui utavaa bra, sijui utavaa vest, sijui utavaa nini, vyovyote vile we vaa. Alafu kile kisketi chako ndani usiweke kitu. Nenda jikoni, la ilaha, nenda jikoni, nenda kalete chakula. Ukishaleta chakula kiweke kwa mume wako, alafu jifanye umeinama, alafu unageuka hivi. Sasa uone kwamba atakula chakula ama atakula nini hapo. La ilaha Muhammadun. Wewe nenda kafanya hivyo, uone mume wako atatafuna au atakula. Sasa wewe unataka ufanye ovyo barabarani, unataka ujipodoe barabarani. Allah hataki. Iyaki wal khuruj wa anti mutaattira, jiepushe kutoka nje umejipodoa podoa, umejipamba pamba. Allah hataki. Jambo la sita, dada yangu, kama unataka kufaulu, iyaki wal ghina, jiepushe na nyimbo, jiepushe na nyimbo, mziki bora ni enjoy. La ilaha, eti maisha mafupi, una enjoy kweli wewe? Badala kusema bora ni abudu, unasema bora ni enjoy. Ndio nakuta dada ameshakatwa hapa, bora ni enjoy, bora ni enjoy. Ah, hivi sasa TikTok ya kukaliki. Hawa binti zenu mnawaona hawa binti zenu. Nyie wasema mwendeke TikTok. Mwite tu siku moja binti yako, mwambie naomba simu yako, alafu ingia TikTok, atazame posti zake. Binti yako anajiposti huko avai kitambaa. Tena akikaa anaanza kujilamba midomo, tafikia amekula asali. Kujirekodi nyimbo. Yaani hivi sasa kila mwanamke anataka remix. Kila mwanamke ana remix yake. Akiona nyimbo inafika anaweka remix kivideo chake hapo. Ndio anaanza kujitingisha tingisha. Unamtingishia nani mitandaoni? Shetani anakuhadaa. Jiepushe na nyimbo. Nyimbo inapotosha. Nyimbo haina maadili. Tena nyimbo niliwahi kuzungumza. Ingia kwenye peji yangu ya YouTube Shalba OnlineTV, nenda kaangalie, katafute mada nimeelezea madhara 6 ya mziki, madhara 6 ya nyimbo. Nimeelezea mambo 6 ambayo yanamuathiri mwanadamu yatokanayo na muziki. Moja miongoni mwa hivyo vitu, alghina, nyimbo, yuathiru ala sihhati aludhunaini, nyimbo zinaathiri afya ya masikio mawili ya mwanadamu. Nimeshaelezea mada hiyo, nenda kaitafute ufaidike. Tuseme inshallah.
Jiepushe na nyimbo. Jambo lingine, mama yangu, dada yangu, hili ni jambo la saba. Ihdhar laanat Allah, jiepushe na laana ya Allah. Hadhari, tahadhari na laana ya Allah. Jiweke makini sana usilaaniwe na Allah. Ukilaaniwa na Allah unafeli. Na jiepushe na vile vitu vinavyopelekea wewe kupata laana, Allah hataki. Na jambo la nane, iyaki wa rufaqai su. Mama yangu, dada yangu, jiepushe na marafiki wabaya. Hapa nadhani nimegusa kitu kimoja. Iyaki wa rufaqai sui, jiepushe na marafiki wabaya. Hebu mtazame yule rafiki yako, yuko vizuri, alafu nyote mlokaa kwenye mkutano huu, kila mtu amwegee mwenzake, mwegemee mwenzio hivi sikioni, alafu muulize swali, ushaacha tabia yako? Mwangalie mwenzio alafu muulize, ushaacha tabia yako? La ilaha Muhammadun. Kila mtu ana tabia zake, kila mtu ana tabia zake ambazo pengine hazipendezi au zinapendeza, lakini zile ambazo hazipendezi, kila mtu anataka muambukize mwingine. Kama wewe humheshimu mume wako, unataka mwanamke mwenzio pia asimheshimu mume wake. Kama wewe binti hutulii kwenu, unataka mabinti wengine nao wasitulie makwao. Wewe unazurura, unataka wengine wazurure. Hivyo jiepushe kuwa na marafiki wabaya, rafiki anayekushauri kwenda vitofauti na amri za Mola wako. Jiepushe kuwa na rafiki ambaye anakushawishi kumdharau mume wako. Leo hii dada yangu, mwanamke mwenzio ambaye anakuambia wanaume siku hizi si wa kuwakalia kimya, ukimkalia kimya na kupanda kichwani, wewe ndio marafiki huyo, anakupotosha. Yule anataka wewe pia uige tabia zake za kutokumheshimu mume wake. Yeye hamuheshimu mume wake, anataka kuambukiza na wewe tabia hizo. Hivyo jitahidi, jitahidi sana kuepukana na marafiki wabaya. Na jambo la tisa, alaiki bitaati zaujiki, mama yangu, ni juu lako kumheshimu na kumtii mume wako. Najua mnatamani sana tuingie katika dua, lakini mimi natamani pia nimalize ujumbe wangu. Tuseme inshallah. Niwe radhi, dakika moja zijazo namaliza. Yani ni juu yako kumtii mume wako. Mtii mume wako. Yule ni mume wako, amekuoa, ana haki na wewe. Allah anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dhum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim fasalihatun qanitatun hafidhatun lilghaib bima hafidha Allah. Mwanamme ndiyo msimamizi wa mwanamke. Kwa nini? Kwa sababu Allah amefaradhisha wengine kuliko wengine. Allah ameweka daraja, wengine wawe juu, wengine wawe chini. Wa bima anfaqu min amwalihim, kwa sababu ya mali wanazotoa, zile mahari wanazotoa, Allah anawapa daraja. Mwanamke yeyote atakayestiri mwili wake, akahifadhi tupu yake, akajihifadhi kwamba mimi nimeolewa, siwezi kuingiliwa na mwanamume yeyote isipokuwa mume wangu peke yake, yule anayejihifadhi kwa wazi au kwa siri, na Allah atakwenda kumhifadhi siku ya Kiyama. Lakini baadhi ya wanawake, toka ulivyoona mume wako ana upungufu wa nguvu za kiume, unaishia kurandaranda mitaani, kuziniwa na watoto mitaani. Kama kweli wewe unampenda mume wako na unaipenda ndoa yako, kwa nini usitafute dawa za mume wako akatumie ili aweze kuwa imara? Mtii mume wako, mheshimu mume wako. Na jambo la sita, mshangaa nafanya makusudi. La ilaha Muhammadun. Jambo la 10 ambalo ndo la mwisho.
Jambo la 10, tashabihi swalihat. Mwanamke wa Kiislamu jifananishe na watu wema. Mwanamke wa Kiislamu jifananishe na watu wema, jifananishe na wake wa Mtume, jifananishe na Waislamu wa zama za Mtume katika wanawake, na uache kujifananisha na kina Zuchu na Khadija Kopa. Hiyo tabia ya kuweka vidole hivi, hiyo, yaani unaongea unaweka vidole, hiyo tabia mbaya. Unaongea ukishika kiuno alafu unajitingisha tingisha hivi, hiyo tabia mbaya. Jifananishe na wake wema, tembea katika mistari ya dini yako, zungumza kama dini yako inavyotaka na Allah atakuhifadhi. Yako mengi nilipenda kuzungumza, lakini muda umeisha. Kwa sasa inabidi tuingie katika dua.